Za kazi mume wangu.
Safi tu, mambo.
Safi, pole na kazi.
Haya, asante. Shwari lakini.
Nashukuru Mungu.
Hii hapa kwa ajili yako mke wangu.
Hii zawadi yangu mume wangu.
Kwako.
Asante mume wangu.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ah, wewe tena.
Jamani, asante sana.
Fanya mpango uje basi.
Haya, nashukuru mume wangu.
Wewe kazi yako kutingisha tingisha tukishundu, kazi yako kutingisha tingisha tukishundu, utafinywa na wachawi wa imaa hii. Muone yule kule na sura yake kaa ukoko. Sasa nisikilizeni, kwenye hichi kijiji kuna kidudu mtu kashavamia, mnatakiwa muwe makini, tuelewana?
Nisha. Mambo.
Poa tu, vipi?
Safi, kwema?
Kwema za wewe?
Safi.
Tawala kabisa.
Salama, sijui unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Dada niliumia mguu siku ukanisaidia. Sasa umelaika.
Ah, hivi ule mguu ulipona kweli?
Mguu mzima kabisa.
Kweli?
Mm.
Ah, maana sio kwa ile garagara ya siku ile pale chini.
Nimepona mzima Kabisa.
kabisa. Ah, maana sio kwa ile garagara ya siku ile nilipoukuta pale. Eh?
Nimepona bana.
Au sio?
Mm.
Vipi lakini?
Safi.
Ah, vipi mwanangu Nisha? Kama kawa? Yapo hiyo. Sio lazima kama hutaki. Naona mwanangu upo hapa na mtoto mkali mkali. Katoto ka 2000. Ah, bwana, vipi shemeji yupo kule? Basi ngoja nikamuone. Ngoja niwaache bwana. Sina hata mambo mengi. Ngoja niende eneo la tukio, si unajua tena?
Bana, kwa heri, Mungu akipenda siku nyingine.
Au sio?
Mm.
Haya poa, mimi acha niende zangu mishemishe.
Haya, siku nyingine.
Poa, baadaye.
Ah, shem. Sasa hizi bwana.
Safi mzima shemeji.
Kwema?
Safi, uko poa?
Da, mimi niko poa tu.
Mbona cheka cheka jua kali nini?
Hamna, si unajua?
We.
Kimoto.
Niambie shemeji yangu.
Nilikuwa naenda na kwako hivi.
Ehe.
Lakini tumekutana njiani hapa.
Eh.
Asa vali. Maana tukio sio la muda mrefu. Sasa bwana shemeji.
Mhm.
Nimekuja hapa kukuambia tu. Mume wako pita pita hivi katika mambo yangu yale nilikutana naye njiani.
Yupo na kidada kibichi.
Kibichi.
Kitoto cha 2000 hicho.
Cha 2000.
2000. Sio 2000. Anakupa hela.
Mme wangu mimi?
Kumbe naongea mme wa bulldozer hapa. Mme wako wewe Nisha. Dada Deki. Kula chuma hiyo.
Mme wangu mimi anampa hela?
Wewe unaongea nini wewe? Anampa hela baba. Baba yule anapojua kuhonga. Wewe kaa tu. Kaa tu anafanya usigeli. Mimi asubuhi nimemwomba buku. Hajanipa. Lakini pale kamwaga ile laki imefika. Nakwambia. Mwenzio anakufanya hausigeli, hakupendi yule. Starehe zake zingine oka kwa kile kidada. Basi poa shemeji. Ila nikwambie kitu. Usiseme.
Samahani Nisha, mimi nimekuita hapa kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Bwana, kusema ukweli mimi tangu ile siku ya kwanza ninakuona the way ulivyo, nimependa ukarimu wako, unajali. Yaani kiukweli mimi nimetokea kukupenda sana. Na nahitaji na ningependa sana kuwa na mahusiano na wewe.
Sasa wewe unawezaje kumpenda mtu ambaye hujui tabia zake, haunijui jinsi nilivyo, hujui kama nina mtu au sipo naye? Unawezaje kunipenda tu?
Tabia yako mimi nimejua tangu ile siku ambayo umenisaidia na umeonyesha moyo wa kujali. Kiukweli nimekupenda sana.
Labda nikwambie tu ukweli dada yangu, sawa? Unajua binadamu amepewa moyo huo mmoja, sawa? Lakini ukweli wangu ni hivi, mi tayari niko na mtu kwenye mahusiano. Mi siwezage kuwa na mtu ambaye bado sijamfahamu kiundani wala nini, lakini nisikuvunje moyo, sawa? Huenda siku moja utapata mtu mwenye moyo kama wangu na utampenda kama ulivyonipenda mimi, lakini kwa sasa mimi siko tayari kuingia kwenye mahusiano na wewe.